Inakuwaje Mtanzania? Kama kawaida ni event mix ya Redasa TV, Redasa Production, na kwa siku ya leo niko katika uwanja wa stadium ambapo kuna event inafanyika kuhusiana na watoto taifa la kesho, ambapo wanapewa maelezo au taarifa kuhusiana na matumizi ya madawa kulevya pamoja na mimba utotoni. Kama unavyoona nyumba yangu ni watoto ambao wako kwenye shule za msingi, na siku ya leo wako hapa kwa ajili ya kupewa taarifa na wasanii mbalimbali watakuwa wamefika katika sehemu hii. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ni Redasa TV, mimi ni Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Event Master Golden Presenter. Karibu na utajua kitu ambacho kimehappen katika uwanja huu siku ya leo.
Elimu mbalimbali, watoto wanafundishwa michezo mbalimbali hapa. Na ukiangalia kuna wasanii baadhi wapo, wasanii maarufu ndio mtawaona, na pia watatoa elimu kupitia maigizo. Na nadhani elimu hizo zitawafikia vyema sana. Wasanii hao atakuwepo Lingo. Ndio Lingo anafahamika ni msanii maarufu sana, ni comedy. Na pia na mzee Msisi wa Msisiri na Mtalimbo. Na pia tutakuwa na wasanii baadhi hapa mkoa wa Arusha ili kutupa support tamasha letu liende vizuri.
Napenda vile vile kuwashukuru waandazi wa mashindano haya ya michezo ya vijana. Sisi kama serikali upande wetu tunaunga mkono, na ndio maana huwa tunatoa vibali. Wenzetu wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi tayari wamekushavuka mipaka kutoka kwenye maeneo haya. Huwa nashuhudia mashindano mengi ya vijana, watoto wadogo wa shule za msingi na sekondari, huwa wanasindikizwa na wazazi wao. Sasa kwa nini si Tanzania tusiige? Nimefurahi sana kuambiwa kwamba kumbe wazazi na wenyewe wako hapa. Kwa hiyo wazazi ongereni sana, wapigeni makofi wazazi. Unapokuwa unafuatilia historia ya mtoto kuanzia shuleni kwenye michezo, unatambua kipaji chake kupitia hayo matamasha. Na ndio maana wenzetu hata jana umeshuhudia kulikuwa sijui kuna fainali ya UEFA, wale vijana waliokuwa wanacheza wote wamewaleta wazazi wao uwanjani. Hata yule kijana wa Kenya yule anachezea Tottenham, yeye kachukua wazazi wake wote kwa gharamia karibia shilingi milioni 200, milioni 2 za Kenya kwenda kuangalia mtoto wao anavyocheza fainali. Kwa hiyo wazazi mliofika hapa, naomba hawa vijana msiwaache wanapokuwa wanashiriki michezo. Hata ukipata fursa nenda kamwangalie anapokuwa anakwenda kwenye tukio ambalo una uwezo nalo, nenda kaangalie ili kumaintain na kulinda kipaji chake, asije akapotea nje ya kipaji chake. Kwa hiyo wazazi ongereni sana.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, niko hapa katika ukumbi wa stadium na nimepata bahati ya kuongea na wazazi kadhaa ambao wamewafikisha watoto wao kupata elimu hii siku ya leo. Hapa niko na mzazi mmoja. Sasa hivi
Salama kabisa.
Hii elimu ambayo imetolewa hapa, nyie kama wazazi sasa huko manyumbani, mmeshawahi kuongea na watoto kuhusiana labda na mambo kama hayo ya ngono za utotoni na vitu vingine ambavyo vimeongelewa siku ya leo?
Kwa kweli, kwa usema kweli ya sasa watoto kama hawa, kwa upande wangu naweza nikasema sio kwamba vitu vyote tulikuwa tunawafundisha. Tulikuwa tunawafundisha vitu vichache sana. Kwa upande wangu mimi huwa nafundisha sana watoto mambo ya kibiolojia ambayo yanahusiana na ukuaji wa miili, kwa sababu najua kwamba kwa stage ambayo watoto wanaenda wanakuwa kimili pamoja na mabadiliko ya kimili ambayo inatokea. Kwa zile homoni ambazo zinasababisha na pamoja na umri ambao wanaendelea adolescence, inaweza kusababisha mabadiliko akawapelekea katika mabadiliko ambayo wanaweza kufanya vitu ambavyo havifai.
Asante sana. Bado niko hapo uwanja wa stadium na naendelea kuongea na wazazi ambao wamewafikisha watoto wao siku hii ya leo. Baba, shikamoo.
Marahaba. Jambo bwana mtangazaji.
Si jambo. Je, elimu ambayo mmewaletea au mmewaleta watoto ili waje kupata elimu siku ya leo, unahisi itawasaidia?
Itawasaidia haswa katika hili neno la first aid, na mimi nilikuwa sijui maana yake ni nini, lakini leo hii ndio nimefahamu kuwa ni huduma ya kwanza anayepata mgonjwa baada ya kupata ajali.
Je, kwa upande ambao kumekuwa wamezungumzia elimu inayohusiana na masuala ya kijinsia, hasa kuhusiana na mimba za utotoni pamoja na kujishughulisha na vitendo vya ngono wakiwa bado wadogo, hiyo pia imekuwaje?
Hiyo ni somo zuri kwa wanafunzi hao wachache ambao bado hawajapevuka, waanze kuchukua tahadhari mapema.
Je, kitu gani ambacho unafikiri mtoto wako akitoka hapa siku ya leo atakuwa amekiongeza kwenye ubongo wake?
Atakuwa na upeo. Kwa sababu gani? Haya yaliyofanyika hapa, angekuwa amekaa kule nyumbani asingefahamu.
Ah, Je, kwa siku ya leo nini ambacho wewe kama mzazi ambacho umetoka nacho hapa utaenda kumkazia mwanao huko nyumbani?
Kwanza ajichunge, alafu ajiheshimu ili asije akapata matatizo mfano ya kupata mimba za utotoni.
Asante. Kwa sasa hivi nimepata bahati ya kuongea na watu ambao wamewaleta watoto wao hapa hivi, nao ni wadada au ni wasichana ambao wamewaleta, itakuwa ni watoto wao au wadogo zao, mimi sijajua. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Kwa siku ya leo umemleta nani hapa?
Nimemleta mdogo wangu
Umemleta mdogo wako. Shule gani anatokea?
Lucky Vincent.
Lucky Vincent. Je, unafikiri elimu ambayo imetolewa siku hapa ya leo itamsaidia mdogo wako?
Ndio itamsaidia.
Je, ulikuwa unaifahamu wewe mwenyewe ambayo umemleta au umekuja kuifahamia hapa?
Nilikuwa naifahamu ila kidogo, yani sio sana.
Unafikiri kitu gani ambacho kimeongezeka katika ufahamu wako pamoja na mdogo wako?
Yani kwamba tusiwaachie achie wa hivyo na vijana vijana hivyo, yani ndio nilivyoelewa.
Je, kuhusiana na swala la huduma ya kwanza, unajua tumezoea kwamba nyumbani mkiwa mnakula pale mtu akikabwa ni ngumi. Je, unafikiri elimu ambayo imetolewa hapa ya huduma ya kwanza itasaidia katika huko tunakoenda kwenye maisha ya kawaida?
Ndio itasaidia.
Kwa hali gani? Kwa sababu mmepewa elimu hapa.
Itasaidia kuepusha vifo, maana kama watoto hivyo wamejifunza hata mashuleni wenzao wakipata matatizo wanaweza pia kuwasaidia.
Pia hapa niko na mtu mwingine naye ni msichana. Mambo vipi?
Safi, poa, za kwako?
Mzima?
Nzima.
Wewe umemfikisha nani hapa siku ya leo?
Nimemfikisha mdogo wangu.
Shule gani?
Anasoma Lucky Vincent.
Lucky Vincent. Je, kwa siku hii ya leo mdogo wako nafikiri kitu gani ambacho alikuwa hakifahamu au nyumbani alikuwa hajaambiwa amekipata?
Ni hizi nani nahisi amejifunza kwa sababu unakuta kuna yani ile vishawishi vya mtaani nini, nahisi amepata elimu nyingi kutoka yani kupitia hii nani ya leo.
Na siku zote tukiwaga nyumbani huwa kuna kuwaga na uoga fulani kuongelea mambo ambayo yanahusiana labda na ngono. Je, kwa siku ya leo wamepata elimu kama hiyo ambayo inahusiana na kujamiana, kujiepusha na makundi, mtoto nafikiri itamsaidia?
Itamsaidia sana.
Je, unafikiri kwa nini labda nyumbani kunakuwa na uoga wa kuongea vitu kama hivi?
Unakuta ni kutokana na yani wengine wazazi wengine, lakini wanasema wengine unakuta jinsi leo walivyoambiwa na yule ambaye ametoa somo, yani kuna wazazi wengine ambao hawaambii watoto wao hivyo, yani hawanyoshi yani maelezo yani.
Wewe unafikiri kwa nini unakuwa wanyoshi labda?
Sasa sijajua sana yani, unajua wazazi hawafanani.
Hayo ndio maoni yao, umewasikia watu ambao unaendelea kukutana nao. Bado niko hapa naendelea kufanya mahojiano na watu kadhaa. Basi endelea kuniangalia na utajua kwamba watu ambao tunakutana nao siku ya leo elimu hii ambao wamepata inawasaidiaje. Asanteni. Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, hapa hivi nimepata bahati ya kuongea na wanafunzi ambao ndo walengwa wa elimu siku hii ya leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior Deogratias.
Junior, je, elimu ambayo mmepewa siku ya leo kitu gani ambacho unakikumbuka?
Tumefundishwa kuhusu mambo ya Red Cross, jinsi kutoa huduma ya kwanza kwa mtu anayetokwa na damu puani.
Na unaitwa nani?
Naitwa Miliana Nesford.
Miliana, kitu gani ambacho unakumbuka ambacho mmefundishwa siku ya leo?
Leo tumefundishwa kuhusu mimba za utotoni. Wanafunzi wanatakiwa wajikinge kuhusu mimba za utotoni na huduma ya kwanza kwa mtu anayetoka damu puani na yule aliyejikata na kiwembe.
Je, shuleni huwa mnafundishwa vitu kama hivi au mmekuja kusikia hapa hivi?
Huwa tunafundishwa, lakini mimba za utotoni tumekuja kusikia hapa shuleni, hapa stadium.
Hapa niko na mkubwa kabisa unavyomuona. Unaitwa nani?
Mary Joakim.
Mary, uko darasa la ngapi?
La saba.
La saba. Mary, kitu gani ambacho unakumbuka ambacho mmefundishwa hapa hivi leo?
Kwanza nakumbuka tumefundishwa kuhusu Red Cross, pia maana ya Red Cross na jinsi ya kumhudumia mtu ambaye amezimia, ambaye anashindwa kupumua vizuri, pamoja na jinsi ya kumhudumia mtu anayetokwa na damu puani.
Kama unavyoniona hapa, hawa wanafunzi ni wa Olasiti. Wanafunzi wengi sana wamekuja kupata elimu siku ya leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juliet Boniface.
Juliet, leo kitu gani ambacho hutakisahau ambacho mmefundishwa hapa?
Mimi nimefundishwa kuwa haki ya mtoto. Tumeona maigizo mengi, watu wanavyomnyanyapaa mtoto wa mchokoraa, Unaambiwa umfariji. Na pia mimba za utotoni unaambiwa usikubali. Maigizo yote tukayaona jinsi unavyomsaidia mtu akiwa anatoka na damu puani.
Kuna mwingine hapa ambaye na yeye amejifunza elimu. Unaitwa nani?
Benjamin John.
Benja. Hivi leo hapa kitu gani ambacho hutakisahau ambacho mmefundishwa?
Mimi nimefundishwa kuhusu ndoa za utotoni. Wazazi nawaambia kuwa watoto wanaopata ndoa za utotoni au wanaoathirika na virusi vya ukimwi msiwatenge, kwa sababu mnavyowatenga ni mnawaonyesha kuwa ni hawana hata nafasi katika dunia.
Mmefundishwa pia kuhusiana na huduma ya kwanza. Kitu gani unakumbuka kuhusiana na huduma ya kwanza?
Kwamba mtu anapoumwa, anapotoka na damu puani usimlaze chali.
Kingine?
Na mtu anapotoka na damu puani usimlaze chali, umweke hivi, umuoshe damu puani, umweke na kitambaa hapo.
Asante. Niko hapa na mtu ambaye amesimamia kuandaa tukio la hii siku ya leo. Pia ni mojawapo kati ya watu ambao wamekuwa na mgeni rasmi ambaye amehusika katika tukio hili, afisa utamaduni. Tunajua mara nyingi utamaduni unakuwa na mambo ambayo yanahusiana labda na mavazi, mila na desturi kama hivyo. Ningependa kumuuliza maswali kadhaa kuhusiana na elimu ambayo imetolewa siku ya hapa leo. Inakuwaje brother?
Safi, habari za wewe?
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdurrahmani Abdalla Musa, lakini almaarufu kama DJ Matata.
DJ Matata.
Au DJ Matata Entertainment unaweza kumalizia.
Sawa. Je, kwa Arusha kwanza, wewe ambaye mtu unashughulika na entertainment, ni mara ngapi Arusha inapata matukio kama haya?
Mara nyingi inapata matukio mengi, isipokuwa nadhani ni kuacha tu kushirikisha waandishi wa habari. Tukiangalia kama juzi tulikuwa kwenye kikao kwa ajili ya East Africa, mashindano yanakuja kufanyika mwezi wa 8 yanaitwa Fiesa, ambayo yanashirikisha shule za sekondari. Jana tulikuwa hapa tukiadhimisha wiki ya maziwa, lakini pia tulikuwepo kuna michezo mbalimbali ya kitamaduni ambayo lazima ihusike, kwa sababu kila tukio lazima talent ihusike. Lakini pia ukiangalia leo tuko kwenye Uledi Entertainment. Wanafunzi wanaenda kufunga shule. Baada ya kishafungua tutakuwa kwenye mashindano ya Sanaa College Tatu Bomba yanayopita kwenye shule za msingi na sekondari, na yameshapita kwenye shule za kwenye ngazi za shule. Sasa hivi tunaenda kuelekea kupita kwenye ngazi za kata. Baada ya ngazi za kata ndio tutakuja kuhitimisha hapa stadium.
Nyie kama ambao mmehusika kuandaa tukio hili la leo, unafikiri elimu ambayo imetolewa hii inahusianaje na utamaduni mzima wa Tanzania kama Kiswahili pamoja na sanaa?
Kwanza kubwa, kama mimi ambaye mara nyingi nafanya hii mambo ya entertainment na watoto kama mashuleni, wamepata elimu kubwa sana, kwa sababu leo tumefundishwa kwamba mtu anapotokwa na damu puani usimlaze chali, kwa sababu ile damu inaenda kuganda kwenye sehemu ya kupumulia, kwenye hivi nani, kwenye milango hizi za pua. Lakini inastahili umfanye namna gani ili asiweze ile damu iweze kukata. Watoto wamefundishwa mimba za utotoni, kwamba tunategemea kwa mafunzo haya kutakwepo na upungufu mkubwa sana wa watoto kupata mimba wakiwa mashuleni.
Bado niko katika uwanja wa stadium na sasa hivi nimepata bahati ya kuongea na wasanii ambao wameshiriki katika tukio la siku ya leo katika tamasha hili la kutoa elimu kwa wanafunzi. Hapa hivi niko na wasanii, nimebahatika kukutana na Ringo, Mzee Msisi wa Msisiri pamoja na Zakia. Nitauliza maswali kadhaa ambayo yanahusiana na semina hii siku ya leo. Kwanza ningependa nianze na swali ambalo ni la kizushi kidogo. Hivi kwa nini mara nyingi tunaona kwenye siku kama labda hivi mwezi wa Ramadhani ndo mnakuwa mnajitoa zaidi?
Sisi tunaitwa na tunaitwa kila mwezi, haijalishi mwezi wa Ramadhani au mwezi gani. Wao wenyewe wakishaandaa wakikamilika tayari, bwana njoo Arusha, bwana njoo huku, tunaitwa.
Je, ni mara ngapi mnapata bahati ya kutembelea mikoani? Kwa sababu tunajua Bongo Movie imebase sana kwa Dar es Salaam. Mara ngapi mnafanya matukio nje ya mkoa?
Mimi na mwenzangu Ringo hapa mara nyingi tu. Huwezi kuamini, mimi mwezi wa jana nimetoka Lindi. Hapa nina safari ya kwenda Itigi mara nyingi tu.
Kwako Ringo, tukio ambalo umelifanya siku ya leo, unafikiri linakwenda kuwajenga vipi wanafunzi ambao wameshiriki kwenye hii elimu?
Unajua kikubwa kwanza binadamu anapofanya kitu ambacho labda kimeumiza ubongo kwa muda mrefu, anahitaji mapumziko ama ubongo ku fresh mind kidogo. Watoto wametoka masomo ni magumu kiukweli. Watoto wametoka kwenye masomo magumu. Kikubwa wanahitaji furaha, wanahitaji faraja wakati mwingine kwa sababu umetoka kwenye mitihani pia. Kwa hiyo kikubwa tunawajenga, lakini pia Tunawafanya akili yao iweze kuchangamka. Kwa hiyo sasa hivi nadhani hata watoto wanakuwa na furaha baada ya kutoka kwenye mitihani migumu kama hivyo. Kwa hiyo kitawajenga na pia tunachekesha pia, lakini comedy inaelimisha pia. Ndani yake tulikuwa tunatoa elimu, kama uliona kuna kichekesho cha mwisho pale kilikuwa kinaitwa Furushi. Lakini pia nilikuwa naonekana mimi ni mtu ambaye sina elimu, ndio maana nilikuwa nashindwa hata kupata ajira. Kwa hiyo matokeo yake kuna elimu ndani yake, lakini pia kuna ucheshi ndani yake. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema labda kwa nini sizungumzi na dada. Kulikuwa na upande wa pili pia ambao umetolewa elimu hapa kuhusiana na mambo ya kijinsia. Ningependa sasa nimuulize dada, mambo.
Poa.
Elimu ambayo imetolewa hapa leo tumeona inahusiana na mimba za utotoni pamoja na kujihusisha na mahusiano kwa watoto wakiwa katika umri mdogo. Nini hasa ambacho wewe umeona kimetolewa ambacho kitawasaidia watoto wa kike siku ya leo?
Mambo ya kujifunza yalikuwepo ni mengi tu ambayo yanaelimisha jamii, hususan kulingana na kilichotokea.
Kwa sasa naomba sasa kama misemo miwili mitatu hivi ambayo unajua itamfanya mtu acheke na ina elimu ndani yake, unaweza ukamwambia mtazamaji kufunza watu katika jamii.
Ni kawaida, labda kwa mfano za kumwambia mtu au bwana, hata punda milia na mistari lakini hawezi akamzidi FDQ. Umeelewa bwana eh? Hata uwe mfupi vipi huwezi ukajificha kwenye matembele. Ndo maisha yetu haya ya kila siku. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hapa hivi niko na sura nyingine ya Bongo Movie. Nafikiri hii sura kidogo utakuwa unaitambua kuanzia tamthilia za zamani sana. Anajulikana kama Mr. Mtarimbo. Ningependa waongelee tukio zima la tamasha kwa siku ya leo, wamelionaje?
Tamasha kwa siku ya leo nimeliona vizuri tu, limeenda vizuri, usimamizi uko vizuri, ni hivyo.
Hivi ni kwa nini mara nyingi tunakuwa tunaona labda kwenye movie labda mzazi akiona wamevaa kidogo mavazi mafupi au mmetoa elimu kidogo ambayo kidogo wazazi wanakuwa naiogopa sasa ya mahusiano. Unafikiri kwa nini wazazi wanakuwa na muonekano kama huo au wanakuwa na uoga kama huo?
Ni kweli lazima wawe na uoga, sababu mazingira ambayo movie ambayo ukicheza yanapotosha maadili. Kwa hiyo mzazi hata kama ukimchukua mtoto wake ukimpeleka maeneo yale anaona kama ataharibikiwa. Yeah.
Je, kwa siku hii ya leo nafikiri sasa mzazi ambaye amemleta mtoto wake na ameiona hii elimu, nafikiri atachukua nafasi gani ili kumwachia mtoto labda aangalie movie ambayo itakuwa inatoa elimu kama hiyo, au movie ambayo kidogo inaweza ikaonekana iko nje ya maadili, lakini mwisho wa siku lengo inakuwa ni kufundisha. Unafikiri sasa mmetoa nafasi ya nyie kuendelea movie zenu kuuza katika jamii?
Nafasi hiyo inaweza ikatokea sababu kila kitu ni mipangilio. Unapotengeneza movie ambayo kuangalia na wazazi, unajipanga, story inakuwa mzuri, na pia hata mzazi ana uwezo wa kukaa sebleni kuangalia movie na yule mwanawe.
Asanteni sana kwa kuongea na sisi katika siku ya leo, na nafikiri mtu ambaye ametazama au atakuwa amesikiliza mahojiano hayo ataenjoy sana siku ya leo. Kama unavyoniona hapa hivi niko na wadogo zangu wa kutosha ambapo wamehudhuria katika tukio hili la kupewa elimu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huduma ya kwanza pamoja na mimba za utotoni. Mimi hapa ni Mashina Kelvin, hapa ilikuwa Event Mix na nyuma ya kamera yuko Samuel Daudi, bila kumsahau Kelvin Salvatori. Hii hapa ni Event Mix na mpaka sasa sina la ziada. Tumefikia mwisho. Mashina Kelvin, tukutane tena wakati ujao.
Bye. Bye.